Kitu chako kiache salama, ficha huko. Yaani ficha kwenye vitabu. Na hapa ndo hatusomi, hatutafuti. Ila sasa TikTok, Facebook, Instagram. Sasa jiulize wewe kweli ndugu yangu, na una shida, unataka eti ufanikiwe, utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unashinda TikTok, unashinda Insta. Kijana wa kiume, wala tutasema na wa kike ataolewa, atafika sehemu atakuta. Na sisi wa kiume kweli ndugu zangu, yaani wewe muda wako unatumia TikTok masaa 6, masaa 7, kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unajua nilikuwa sielewi. Unajua mimi nimefika Tunduma mwaka 2012. Nimetoka nyumbani na simu. Nimefika pale Tunduma nikakuta mjomba ananiambia, hata mimi vijana wangu kwa angalia na vijana wangu pale na Elisha mkubwa hata kwangu nimenyang'anya simu. Nikashangaa, mjomba anasema sasa sikiliza mjomba, hizi simu zenu unazihitaji. Utakaa nitakupa. Nikauliza, kwa nini huyu jamaa? Gabi, we nilikuja kumpa simu baadaye. Huyu naye nimekuja kumpa simu baadaye baada ya kuona tayari kuna vitu tumepanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unavyoweka muda wako mwingi kwenye simu, niulize unapanda nini katika ubongo wako? Na ndio maana hata leo wanakataza watoto tusiwape nini? Simu. Kwa sababu vile vitu ambavyo wanavipanda ndivyo ambavyo vinakaa wapi? Kwenye ubongo. Sasa wewe muda wote TikTok, muda wote niambie wewe unapanda nini kwenye akili yako? Utapata na muda wa kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndo ambapo vijana wengi tunakwama. Kwa sababu nini? Nimesema mtu mwenye fikra na uwezo wa kuitawala simu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwenye fikra kichwani ana uwezo wa kutawala nini? Simu yake. Na hapa vijana ukikuta wewe huna uwezo wa kuitawala simu yako, unajua hata mke wako atashindwa kumtawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tumalizie hii Warumi 15:4 inasema hivi: kwa kuwa yote yalitangulia kuandikwa, yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe tumaini, haya mimi naomba niulize. Hivi watu wanaojinyonga kweli wanakuwa na tumaini?
Hawana.
Na mtu ukikuta wewe unateseka, na maana hauna nini? Mtu mwenye tumaini hawezi kukubali kuteseka. Na ndio maana hii Biblia inasema, wewe nirudie kusoma vizuri. Na ukipata kama naiandika iandike. Warumi 15 sura ile mstari ule wa 4. Kwa kuwa yote yalitangulia kuandikwa, yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kumbe katika maandiko tunapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumaini la sisi lipo katika nini? Sasa usiposoma utapata tumaini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo utaanza kutafuta mchawi nani? Kwa sababu maandiko haya ndio ambako tumaini lako lipo. Yaani wewe ili upate tumaini, tumaini limefichwa humu. Sasa shida sisi tuko TikTok muda mwingi, masaa 6. Na watu wanakaa mpaka saa 8. Unajua mimi nilianza kujifanyia research. Mimi kuna watu walikuwa na chat nao mpaka saa 6, saa 7 kwenye simu. Nilikuwa nikikaa na simu. Sasa nikajiweka nikapiga hesabu. Hebu ngoja. Nianze kufanya majaribio. Ikifika saa 5, kwa sababu huwa naangalia movie moja inaitwa Watchman. Nikimaliza nikashike Biblia nisome. Oya, hiyo vita. Haya, shika simu. Shika simu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utagundua utofauti, kumbe okay. Na pale ndio nikabidi sasa nianze kusema hapa ibidi nimtafute Mungu, ikabidi nianze kupiga magoti, Mungu nipe muda. Na mimi nipate muda wa kuzungumza, wa kukutafuta. Na jamani, mimi niwaambieni, mimi sijui, lakini mimi niwaambieni siri imefichwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Siri zimefichwa humu. Kwa sababu mimi nakumbuka nimefika Tunduma, vijana wangu mimi ngoja wako humu ndani, si ndio? Jamani, tumesema tunajifunza, si ndio? Ni mashahidi.
Mimi nimeondoka hapa 2020 na ngapi? Na tatu. Mwezi wa 3 kama sikosei. Jamani, kuna kijana wangu ambaye huwa haji kanisani. Ninao hao wawili, jiki naomba msimame. Samahani vijana wangu, nitawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishwa siri ya kwanza ya sisi kufanikiwa. Mimi mjomba wangu, unajua mimi nimetoka Tunduma, nimetoka Mbeya nakuja Tunduma. Unajua shuleni Mkinga, asili ya Mkinga, jamani, unajua ni mchawi eh? Si unajua hilo eh? Kwa hiyo mimi nimetoka Mbeya nakuja Tunduma, anasema nenda kwa nani? Kwa mjomba. Anafanya nini? Anafanya biashara. Oya, watakuua, unatakiwa wewe anaenda kukutoa nini? Kafara. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wenye nini? Wenye mawazo.
Mawazo mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda watakutoa kafara. Nimefika pale nikakuta, nikashangaa, nasema mjomba, yaani hapo ukifika dukani cha kwanza piga magoti.
Niombe.
Tawala mtaa, miliki. Kwa sababu Biblia imetupa mamlaka.
Ndio.
Popote mtakapokanyaga nimewapa mamlaka ya nini? Na kufanya nini? Na kumiliki. Nilikuwa napiga story juzi na Jackie. Hivi hivi kwenye story nikamwambia mdogo wangu, yaani mimi nimefika da hapa nilivyotawala mtaa na kumiliki mdogo wangu. Sasa so poa. Hakuniambia kwamba pastor amechukua ile slogan niliyompa. Tuko juzi tunaenda sehemu moja hivi inaitwa wapi kule? Tulikuwa tunaenda kuangalia wanajenga jenga wapi inaitwa? Inaitwa Chanika. Bwana Yesu asifiwe. Kule wanajenga nyumba sasa hizi ndio mji unahamia. Kwa hiyo kuna mabosi wengi Dar es Salaam pale wanachomoka wanaenda kujenga nyumba wapi? Chanika. Sababu Dar es Salaam nyumba zimeshajaa. Nyumba ukitaka nyumba Dar es Salaam B10, B15, B20. Sasa jamani, hivi wewe piga hesabu. Hizo umesikia hizo ni hizo style.
Bilioni bilioni sio
B bilioni 10, sio milioni, sio milioni 100. Ni bilioni 10. Watu wanazo wananunulia nyumba Kariakoo. Ni bilioni 15, ni bilioni 20 nyumba za biashara. Sasa mabosi wameona Kariakoo sasa hapashikiki pamoto. Wameanza kutafuta miji inayofanya nini? Inachipuka kwa kasi. Wanaenda kununua nyumba. Tukafunga safari na ndugu zangu, twende. Sasa tunapiga piga story njiani, anasema kaka. Yaani siku moja tulikuwa tunapiga hizi story yake ananiambia, kaka, yaani ulikuwa unaongea kusema kumiliki kutawala. Nimeenda pale mtaani. Kaka, unaweza kusema wewe mchawi. Nini? Amechukua slogan kwamba ukifika mtaani cha kwanza. Na leo wengi biashara mnaanzishaga na nani? Jamani, watushinde hawa ambao wa mjini. Kawaulize kama wanaanzishaga biashara hivi hivi. Kawaulize. Kawaulize, nenda kawaulize. Kawaulize eti biashara mnaanzaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii sisi wa Kristo hata Yesu hatumuiti. Yaani hata nani, hata mchungaji ukisema mchungaji njoo uone sehemu hapo, uweke taji hata jina. Hakuna. Unajianzishia tu. Alafu unataka upate nini? Ufanikiwe uende wapi? Kwa agano lipi?
Wakiporora ndio wanakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utateseka. Yaani kama umeanzisha biashara kienyeji kienyeji, alafu wewe tunataka izae matunda yapi? Yapi unataka wewe uzae? Kwa sababu sisi tulifundishwa, na ndio maana leo ni sisi ni sehemu, na ndio maana tumenyooka. Nimetolea mfano vijana wangu. Sasa Dar es Salaam na vijana nyumba nzima tuko kwenye 23. Ya, 23. Nyumba nzima. Na mji wa Dar es Salaam ambao mmebahatika kufika, mnaelewa gharama za Dar es Salaam. Na tunakaa Magomeni Mapipa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue. Lakini Magomeni Mapipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukija Dar es Salaam jamani, karibuni. Sisi ni Magomeni Mapipa. Pale pale kwenye kituo cha mwendokasi. Unaruka tu mtaa wa kwanza, wa pili umefika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Jana tuliona kwenye TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna kitu hapa naomba tusikilizane vizuri. Siri nyingi zimefichwa kwenye mafundisho. Na hapa ndio ambapo sisi tunatakiwa tukubali kunyenyekea kwenye mafundisho. Na ndio maana Kwenye mafundisho unatakiwa ukubali. Yaani ukijileta ujuaje kwenye mafundisho kujifanya unajua, huwezi kutoka, huwezi kutoboa. Siri zimefichwa hapo. Na ndio maana sisi tulikubali, tulitii. Leo tunakula mema ya nini? Tulikubali kufundishika. Na sisi tumefundishika. Na kati ya watu ambao wamefundishwa kibingwa, kibabe, kimkongoto vizuri, huyu mtoto mmoja mumtafute, mumsimulie. Mama yake wa huyu alikuwa anakuja kuamulia ninavyopigwa nje. Huyu hapa mama yake wa huyu dogo. Na ndio maana nilimchukua huyo. Mama yake wa huyu dogo. Mimi wakati nakuwa miaka 15, kwa sababu mimi nimekuja Tunduma miaka 15. Na ndio maana mwangalie, mimi mtoto wangu wa kwanza nimepata na miaka 16. Mtoto wangu wangapi? Kwanza. Nimepata na miaka mingapi? 16.
Hamjui Mungu.
Kipindi hicho sielewi. Sasa kwenye mafundisho sasa. Huko kwenye mafundisho mimi nimepigwa sana. Yaani nikubali yale mafundisho ambayo nafundishwa. Nilichokuwa namshukuru Mungu, unajua ambacho huwaga namuogopa, na ndio maana mimi huwa namuogopa Mungu sana. Nipige sana. Kwa akili yangu ile, mbona nilikuwa sisemi nirudi nyumbani? Mbona leo hivi vijana wanakuja dawa wanakimbia? Pastor ametuma vijana watatu, wawili watatu, wote wamekimbia, wamerudi huko.
Hawataki kazi.
Hawataki kazi. Mimi najiuliza, hawapigwi, hawafanyi. Mbona mimi nilikuwa napigwa? Mimi nimepigwa jamani. Mimi nimepigwa kipindi fulani wiki nzima. Niko ndani nauguzwa kwa sababu ukipelekwa hospitali watasema leta nini? PV3 sijui zinaitwa P nini zile. Wanasema ulete zile. Sasa nimepigwa na mjomba vizuri.
Hawataki kazi.
Vizuri. Nimepigwa. Lakini najiuliza, mbona sijawahi kuomba niende nyumbani? Ndio hicho ambacho huwa namuogopa nani? Mungu. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hata sisi tukubali, ina maana mafundisho muda mwingine yanaumiza. Na hapa wengi ndio hawataki, kwenye kuumia hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kwenye, na ndio hapo wengi wanabeti. Umeona sasa ambao hawataki kuumia, wanafanya nini? Wana mikeka. Hawataki kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa namshangaa Mungu, mimi mbona leo hii mpaka leo sijai kubeti? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ngoja niwaambieni, tunijazie hapo hapo. Biblia imesema tufanye nini? Kazi. Sasa kama wewe kwako kubeti unasema ni kazi, ila mimi nikwambie tu ukweli. Uje kufanikiwa. Yaani acha hao wote wanasema sisi tumekula B ngapi, B ngapi. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwangalia mtandaoni hapa, alipata sijui bilioni ngapi. Alipata kweli, alikaa si miaka miwili mitatu alirudi chini. Kule kule kwenye kuokota makopo, na alikuwa anaokota makopo. Bwana Yesu asifiwe. Hazina agano hizo hela, wewe utaenda nazo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi nataka niwaulize, hivyo nadhani kwenye kubeti kuna agano la Mungu hapa?
Amani.
Alafu sasa kinachoniumiza leo nimekutaji watu wazima, wana ndoa na familia eti wanabeti.
Naanza kutafuta hela.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, acheni kubeti. Mimi nawaambieni ukweli, hata mbinguni hamwendi. Msidanganyike. Mbinguni hamtoboi, acheni kubeti. Hakuna maisha rahisi kiasi hicho. Yaani mimi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Huwezi jamani, kitu chochote tunatakiwa tu. Biblia inasema tutakula kwa nini? Haya, kwenye kubeti jasho gani? Alafu unataka eti wewe utoboe. Lipi limetumika?
Ndio hapo kweli mwinda kuletea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambieni ukweli, kama una beti, dalili mojawapo ya mtu maskini ni mtu aliyekubali kufanya nini? Kubeti. Sahau kufanikiwa. Yaani hii ni siri nakupa. Na kama unabisha, tuko hapa hapa, kwa sababu nimeshasema hivi, katika ulimwengu wa fikra majibu yote yanafanya nini? Na haya tumefanya research, tumepata. Kwa hiyo tunajua kabisa huwezi, hata kama utapata B ngapi, lazima urudi chini, kwa sababu hazina msingi hizo hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hela hazina msingi, kitu chochote. Jamani, mimi niwaambie kweli. Umeona hili jengo lina nini? Lina msingi, si ndio? Hili jengo lolote Kariakoo, sisi majengo yanajenga ni magorofa na yanabeba mizigo mingi sana ya manguo. Kwa wanachofanya chini pale, wanamwaga zege, wanamwaga zege, wanamwaga zege, nondo zinapanda, nondo za mwana, wanatengeneza msingi wa maana. Kwa huku juu hata kama zitapanda ni floor 7, ni floor 8, mzigo wenyewe leteni. Nini? Kwa sababu ina msingi nini? Mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndo vijana tunakwepa, hatutaki kutengeneza msingi chini vizuri. Hapo wengi ndo hatutaki. Leo hii vijana mimi nawaambia, mimi huwa nawaambia vijana wangu. Huwa nawaambia vijana wangu. Huwa nawaambia wote tunakaa siri ambayo Mungu nyingine ametupa sisi nyumbani kila siku saa 3. Yaani hata ukipiga tu ibada saa 3 mara nyingi mimi wasipokei, wasipokei. Tuna ibada nyumbani. Kwa kuna muda huwa tunakaa tunafundishana, huwa tunaambizana. Ukitaka kufanikiwa cha kwanza. Ndio maana jamani, leo hii mimi nina ushuhuda ulio hai. Nina Jiki hapa, nina Gabi pale. Mimi mwenyewe ndio huo huo ushuhuda, nimetoka katika hao. Nini? Walikubali kufundishika. Huyu mimi naambia huyu, nimemrudisha kwao. Amekaa, aliisha, alikonda. Simona na kamwili hivi. Alipokubali akasema tu, akana nitumie message kila siku, kaka naomba nirudi. Kaka nimekosa, naomba nirudi. Na mimi nikasema huyu ana shida na mafundisho. Amerudi leo hii.
Don't.
Nampigia simu kidogo, na shida na milioni hapo. Tampa mtu fulani. Wewe ukija da utajua. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Alikubali mafundisho.
Ndio.
Na mkigoma mafundisho, mkikataa, mkiyakataa mafundisho, mkaamua kupita njia zenu, hatutafika. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mafundisho ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu katika mafundisho ndiko kuliko na uzima wa nini? Wa milele. Moja hiyo. Ili upate uzima wa milele lazima ukubali kitu kinachoitwa nini? Mafundisho. Lakini pili, kwenye mafundisho ndiko kwenye mafanikio hata ya duniani. Kwa sababu sisi tulikubali kufanya nini? Kufundishika. Na ndio maana tumeyapata hayo nini? Mafanikio. Kwenye uzima wa milele, ili mtu aweze kuulisi uzima wa milele, ni lazima ayafuate na ayaishi mafundisho ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukitaka uzima wa milele, cha kwanza ukubali kuyaishi maisha ya nani? Ya Kristo Yesu. Hapo ndipo tu utapata uzima wa nini? Wa milele. Na ndio maana anasema yeye ndio nini? Ndio njia. Hakuna shortcut, yani wewe huwezi ukapita njia nyingine tu uende mbinguni. Ili uende mbinguni lazima umkubali nani? Kristo Yesu. Na hapa wote tumefaulu jamani. Kuna mtu ndani hajamkubali Kristo Yesu? Ndugu zangu, naomba niulize. Sasa labda kuna mtu anaenda labda baadaye. Kuna mtu ambaye hajamkubali Yesu Kristo ndani? Kama upo onyesha mkono. Na maana wote tumemkubali nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mafanikio ya kwanza tuko nayo. Si ndio? Kwa sababu wote tumemkubali Kristo Yesu. Lakini haya mafanikio ya pili, okay, ngoja kwanza kabla hatujaenda kwenye haya mafanikio ya pili duniani. Nairudia hii point kwenye uzima wa milele. Ili mtu aweze kuurithi uzima wa milele ni lazima yafuate na aishi mafundisho na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ni neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hata unapotamani kuwa na imani ambayo itakusaidia kwenda mbinguni, yaani imani kubwa ambayo itakusaidia kuyaweza kuyaishi maisha au kuyashinda ya ulimwengu, ipo katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii imani, ndio maana nasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia, si ndio? Cha kwanza mtu asikie. Na ndio maana ukisoma kile kitabu tulichosoma cha kwanza, kinasema mtu mwenye hekima anakubali nini? Mafundisho. Ina maana anayasikia. Na ndio maana hata imani kuna mtu alifanya nini? Alisikia. Leo hii tumehubiriwa imani, habari za Kristo. Cha kwanza tulisikia. Baadaye ndipo tunafanya nini? Tunakubali kuja kufanya nini? Kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika mafundisho utapata elimu pamoja na majibu ya maswali yako. Ili upate mafanikio, kubali kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate mafanikio, kubali kujifunza. Na hapa wengi ndugu zangu, ukikubali hii ndio slogan ya kwanza ya wewe kufanikiwa. Mafanikio ya duniani ambayo ndio wengi, ambayo sisi kwenye Biblia tukisoma huko mbele tutakutana nayo kwenye ule utele wa kimungu. Kuna haya mafanikio ambayo tunayapata ambayo pia tumeahidiwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafanikio mengine nayo tumeahidiwa na yamo katika Biblia. Haya mafanikio pia, ili ufanikiwe unaweza kufanikiwa katika uchumi, mafundisho, okay, ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini ni ya muhimu mafundisho? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ndio cha muhimu sasa.
Kwa nini tunasema mafundisho ni kitu cha nini? Cha muhimu. Cha kwanza, kwa nini mafundisho ni ya muhimu? Kwa sababu kila fundisho limebeba roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila fundisho ambalo wewe unafundisha. Na ndio maana tutaka uangalie leo hii watu wanafuata kina Chief Goodlive kwa sababu ya yale mafundisho, na watu wanakubali, na wengi wamepigwa hela, vijana wengi sana wamepigwa hela mafundisho yale kina Chief Goodlove, wengi sana. Nini? Kwa sababu kila mafundisho yamebeba roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sababu ya kwanza. Kila mafundisho, okay, nairudia. Kwa sababu kila fundisho limebeba roho kamili ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila fundisho yana roho. Kila mafundisho yana roho. Kwa nini? Kwa nini tunasema yana roho? Sisi tumefundishwa, leo tumefanikiwa. Kwa hiyo ile roho tumeambukizwa, tumefundishwa, tukaifuata, leo tumefanya nini? Tumefanikiwa. Japokuwa bado hatujafika, lakini kwa uafadhali. Lakini sio tukanani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hilo tuliache. Lakini sababu ya pili
Sema nao mwanga wote.
ziko huku mbele tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya pili, kwa nini mafundisho ni ya muhimu? Kila fundisho huzalisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Kila fundisho huzalisha nini? Imani. Imani ambayo ina nguvu ya kukuamlia maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kila sababu ya pili, kwa sababu kila fundisho huzalisha imani, imani ambayo ina nguvu ya kukuamlia maisha yako hapa duniani. Yaani kumbe kila fundisho, na ndio maana mafundisho mengine jamani, si kuna watu huko wanawaabudu Mungu watu huko na wanajiita Mungu kabisa. Nini? Ni mafundisho yakazaa imani, wakaamini. Hata sisi pia haya mafundisho si yamezaa imani, tunaamini leo tuko kanisani, si ndio? Kwa mafundisho yana uwezo wa kukubadilisha wewe. Mafundisho yana uwezo wa kukutoa wewe ulipo hapo saizi ulipo, yakakutoa yakakupeleka sehemu ya mbali kabisa, na inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona kumbe mafundisho ndio kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu roho zetu zinahitaji mafundisho. Mafundisho ni chakula cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili roho yako iwe vizuri, usikwepe mafundisho. Hata sisi pamoja na kwamba tuko hivi saizi tulipo, mimi naambia mimi sasa hivi toka nimetoka kwa bosi nina miaka kama 8 kama sikosei. Ya, kama sio 2017 leo 2016. Miaka mingapi? 2026. Miaka mingapi? 9 eh? Toka nimetoka kwa bosi na miaka 9. Lakini mpaka leo nikitaka kufanya jambo lolote lile, cha kwanza huwa naenda, mwalimu, nina jambo langu hapa.
Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa nishajenga nyumba Tunduma zamani, ningekuwa naishi huenda mpaka sasa hivi ningekuwa Tunduma. Lakini aliniambia yule jamaa, wewe hapa ondoka. Nini? Kwa sababu nilikuwa kila wazo ambalo naenda kumpa, ananiambia mjomba, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona umuhimu wa hawa watu huku mbele, kwamba kumbe hata wewe unatakiwa utafute mtu ambaye hawe kama mwalimu wako kwenye kila kitu. Tutaona umuhimu na tutasoma kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya mifano hapa niliandika hapa baadhi ya mifano. Leo hii tuna madaktari wazuri kwa sababu gani? Walikubali kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia shuleni, walisoma, kaa tuna madaktari. Madaktari wanasoma miaka mingapi? 6 eh? Chuo miaka mingapi?
Wengine sita, wengine wanaendelea mpaka uzeeni, maana magonjwa yanalipuka kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Na bado wengine wanaendelea kusoma. Lakini leo tuna madaktari wazuri kwa sababu walikubali kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuna marubani wazuri wanatuonyesha walitobeba juzi. Hivi unadhani wasingekubali kujifunza? Bwana Yesu asifiwe. Pia tuna hata walimu wenyewe. Pia tuna wachungaji wazuri kwa sababu pia nao walikubali kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokubali, yani siri nyingi zimefichwa katika nini? Kujifunza. Na ukikuta wewe hutaki kujifunza, Unaamini mawazo yako, unajiamini mwenyewe, unaona wewe ndio uko sahihi, hutaki mtu akufundishe, hutaki mtu akuelekeze, yaani wewe unaona vya kwako ndio sahihi. Ndugu yangu, katika ulimwengu wa fikra sisi tunakuonea nini? Huruma. Na tunaweza tusikuonyeshe, lakini katika ulimwengu wa fikra sisi tunakuonea nini? Huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nilipoti nyingine imeandika leo tuna matajiri wakubwa kwa sababu walifuata mafundisho mazuri na nidhamu ya fedha hupatikana katika nini? Mafundisho. Fedha nayo ina mafundisho yake, si ndio? Yaani kila kitu ambacho wewe unakifahamu chochote kile, yaani lazima kiwe na mafundisho. Sasa kama wewe hutaki mafundisho, sahau mafanikio, sahau. Na utaenda utarudi, utaenda utarudi, utaenda utarudi, utaenda utarudi, utaenda utarudi. Kuna umri unafika unachoka, ndio wale watoto na kusema baba, wakati wenzao wanajenga magorofa da, wewe ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, naomba tusikilizane vizuri vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vijana kwa umri ambao tuko nao, kuna hapa umri ambaye yeye anaweza kusema eji imeenda, amechoka, amefanya nini, hawezi kufanya. Tuna uwezo wa kubadilisha maisha kuanzia leo, na maisha yako yanaweza yakabadilika kabisa, na hivi vitu vyote tutavipata katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya mafundisho ndipo nilipata vitu kama vinne vitano. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikasema ni vinne, lakini cha kwanza nilipata kitu kinachoitwa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu cha kwanza ambacho nilipata katika mafundisho ni kitu kinachoitwa nini? Kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili nilichopata ni kitu kinachoitwa kuongezeka. Cha kwanza ni mafundisho, si ndio? Cha pili ni kuinuka. Cha tatu ni kuongezeka. Cha nne ni kitu kinaitwa utele wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne kitu kinachoitwa nini? Utele wa kimungu. Ili uweze kuvifikia hivi vitu, cha kwanza ukubali mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili ukubali kuinuka, yaani kuinuka hapo ulipo na kutoka, au kuinuka katika kulala uinuke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huenda huwezi kuwa hujui, pengine umelala bila kujua, lakini hayo yote tutaona katika Biblia. Na tatu, utele wa kimungu. Na kwenye utele wa kimungu mwishoni pale tutapata kitu kinachoitwa je, unadhani Mungu anataka sisi tuwe matajiri? Bwana Yesu asifiwe. Na hili unatakiwa wewe unajiuliza. Je, wewe binafsi unadhani Mungu anataka wewe uwe tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmewahi kujifikiria hayo. Na tuna sababu kwa nini Mungu anataka sisi tuwe nini? Matajiri. Lakini kuna kitu kingine hapa. Okay. Kuna kitu ambacho kitakuwa ni cha mwisho, na hapa ndipo tutakapopata kitu kinachoitwa password. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoitwa nini? Password, ili vitu vifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi password tutapeana ni ukikubali mafundisho haya ambayo tunafundishana, hivi vitu lazima vitafanya nini? Vitafunguka. Kwa sababu haya siyasemi mimi, ni Biblia, na vitu vyote tutavisoma katika nini? Biblia. Sisi tumekubali, vimefunguka. Na maana hata wewe una uwezo wa kukubali vikafanya nini? Vikafunguka. Sasa kwa nini wewe ubaki uendelee kuwa mtumwa wakati kuna uwezekano wa kutoka hapo ulipo? Unaweza ukatokana wewe ukaiacha hiyo hali uko nayo. Kwa nini ubaki kwenye utumwa wakati inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwingine anasema maisha ni kufanya nini? Maisha tunayoishi huenda ni wewe mwenyewe umefanya nini? Umechagua. Kwa sababu nini? Ulikataa pengine mafundisho, ulikataa kushawishika, kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea hapa, Mungu na hivyo vitu vingine ambavyo viko mbele, ni haya machache ambayo tumejifunza.
Naomba nikaribishe maswali. Tuwe huru ndugu zangu, tusiogope. Sawa eh? Kwa sababu mtu ambaye hata darasani yule ambaye alikuwa anauliza yule alikuwa hafanani na ambao hawaulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua alikuwa tu lazima, kuna sehemu tu alikuwa anatuacha kidogo. Mimi nilikuwa ni mvivu sana kuuliza darasani, lakini baadaye nikaanza kujifunza kuja kuuliza darasani, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa hujaelewa, kwa unaweza ukauliza. Lakini kama hatuna maswali.